Mtazamaji, karibu tena. Shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naendelea kufanya mazungumzo studioni kuhusiana na malezi kwa watoto wasio makao, malezi mbadala, tukiwa tumepata ufafanuzi kutoka kwa mmoja wa afisa kutoka kwenye Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto ambaye ni Mohono Regina kuhusiana na nguzo tofauti ambazo zinahusisha malezi kwa wale watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu ya kukosa makao, na tukaelewa baadhi ya vipengee ambavyo vinahusiana na hayo. Nimehusisha pia Boniface Maya ambaye ni miongoni mwa vijana waliokuwa katika nyumba ya watoto kwa muda tu, lakini baadaye akarejea kwenye familia yake, na tumepata pia sauti yake kuhusiana na hayo. Na pia namhusisha Mary Gitiha ambaye ni mzazi sasa hivi anayepeana malezi mbadala kwa watoto wawili, na tumepata pia sauti yake kuhusiana na mtazamo mzima wa shughuli ambayo inaendelezwa na mchakato huu unaoendelezwa na serikali. Nikipata labda maoni tu ya Mary kabla ya kurejea kwa Regina. Tofauti ipo wapi unapochukua watoto? Kumbuka alivyoeleza Regina, na nafikiri mtazamaji alikuwa anafuatilia kwamba foster care inahusisha watu ama walezi ambao hawana uhusiano wa damu na wale watoto, sio familia kabisa ya wale watoto, lakini ni watu ambao ni wasamaria wema. Tofauti iko wapi unapokuwa una watoto wako wewe binafsi na umechukua watoto wengine kuwapatia malezi mbadala, na ni yapi ambayo unahisi ni muhimu kuangazia wakati unapopeana malezi kwa watoto hao?
Kusema kweli si rahisi. Kwa sababu ujue mtoto umejifungua, mimi ni mama wa watoto wawili. Sasa wakati unajifungua mtoto unajua unamlea vile unataka. Unamwambia hapa hatuendagi hivi, unamwambia wakati kuna ugumu, hatuwezi kula hii kwa sababu sina pesa, siwezi kupeleka shule ile kwa sababu hivyo ama mafasi. Lakini sasa wakati nilichukua hao watoto walikuwa wameona sasa mama amekuja, kila kitu nataka lazima atimize. Kwa hivyo sasa akisema kama juzi juzi tu mmoja huyu the young one. Sasa kuna wakati aliniambia, nilimwambia tutabadilisha kiatu kwa sababu inakufinya. Sasa wakati nilienda kwa soko mimi nikanunua kiatu, alikuja akaniambia mama, ungenunua hii, mimi sijui nataka J, sijui J4. Na wakati huo sasa unaona labda uchumi haijafika hapo. Sasa wewe unanunua kulingana unaona ni the best. Sasa wakati mwingine labda walikuwa wamezoea chakula, unaona kuna chakula ya vibandani. Lakini hapa nyumbani ujue kama kwetu sasa sisi tunakula chakula yenye tunapika, madizi, githeri, ugali. Wakati mwingine wanasikia hiyo sio chakula. Lakini sasa niliwafunza nikawaambia nyinyi ni wanaume. Lazima mkule chakula yenye iko na nguvu, lazima tukule hii chakula. Na nikawaelezea tofauti ya chakula yenye ni ya vibandani na chakula yenye tunapikaga kwa boma. Sasa wamekuja wakilani. Hata siku hizi ni wao wananiambia, mama, umekaa sana bila kupika madizi yenye unatupikia ile tamu. Sasa kwa hivyo sasa ukiwaelekeza mzuri wanaona kumbe nyumbani wanakula hivi, si vile sisi tunaenda tunakula bajia zingine zinauzwa kwa barabara ama mitura kwa street. Sasa wanakuja with the time wanakuja kujua kukaa nyumbani ni nini. Hata wao wenyewe sasa hivi wanajua kupika. Sasa tena wanajua sio lazima wawe wanafuliwa. Walikuwa wanafikiria wakikuja kwangu mimi walikuwa wanaona kama nimeajiriwa kwa niaba yao. Kwa hiyo sasa walikuwa wanashindwa, kwa nini huyu mama anaamka saa 10 niwatayarishe waende shule. Nikiwaamsha tayari breakfast iko kwa meza. Nina lazima nione huyo mtoto amenawa mzuri, amevaa mzuri, amechukua bag. Sasa namwambia bye, nenda shule tuonane jioni. Sasa walikuwa wanaona huyu mama analipwa na serikali, amepatiwa kila kitu. Kwa hivyo sasa akikuja jioni aniambie nataka sausage, anataka ikute kwa meza. Na unajua sisi watu wa Gishagi akikuja jioni labda anakuta gwashi. Akikuja jioni ni ile chakula imebaki kidogo ndio namuomia, namwambia hii na chai.
Kwa hivyo mtazamo wa pia watoto wenyewe wanapokuja kwenye makao yako na nyumba yako unakuwa ni tofauti na matarajio yao.
Ni tofauti kabisa.
Naam, Regina, tuzungumzie utayari wa serikali. Tumesema kwamba miaka tuliojipa kama taifa ni 10 katika kuwa tayari kwa malezi mbadala ya watoto ambayo yatakuwa ni bora katika saikolojia ya mtoto anayekuwa na pia afya na kila msingi ambao unahitajika kwa sheria za mtoto. Lakini je, tunajitayarisha vipi pia kutayarisha jamii kukubali mfumo wenyewe? Kwa sababu tunajua jamii za Kiafrika baadhi yao wengi watoto ambao wameingia kwenye makao ya watoto si ati hawana familia zao, lakini familia aidha kwa sababu za umaskini ama sababu nyingine hazijakubali kuwachukua na kuwapatia ile malezi mbadala baada ya wazazi wao aidha kufariki ama kukosekana katika mazingira ya watoto wale.
Kwa hivyo unazungumzia utayari wa serikali na pia utayari wa kutayarisha jamii ya Wakenya katika kukubali njia mbadala za kupeana malezi kwa watoto.
Asante sana kwa fursa hii. Kwa kweli hii care reform si kazi ya serikali pekee, inahusisha washikadau wote katika sekta ya watoto. Na tumefanya vipi? Care reform imegawanywa katika phases. Kwa hivi tuko kwa phase ya kwanza ambayo tunahamasisha. Tunahamasisha jamii, familia, na pia katika Wizara ya Leba tuna zile idara, tuna Directorate of Children Services, Directorate of Social Development, tuna Persons with Children with Disability. Hao wote tumekuwa na warsha tofauti tofauti kuwahamasisha ili wahamasishe wale watu wanaokaa nao pale mpaka sub county ama mashinani level. Kwa hivyo hii foster parents huwa si mtu yoyote. Tumeshirikiana na kanisa. Kanisa wanateua watu ambao wanawajua kwenye makanisa na wanapitia mafunzo. Kwa hivyo ukiwa umeupata yule mtoto, huwa una matarajio tayari utapata vipi yule mtoto, utamtunza yule vipi yule mtoto. Alafu serikali pia imekuja na hii cash transfer Inua Jamii ambao tutahusisha hawa watoto ambao wanaenda kwa alternative family care. Na pia tuna katika sheria ya watoto kifungu cha 12 tuna social security, pale tunasema child welfare fund. Kwa hivyo waziri wa wizara ya leba na waziri wa wizara ya fedha wanashirikiana, na ni kazi ambayo inaendelea ili kufanikisha huo mpango wa hizo pesa zitengwe ili wale watoto watakaotoka kutoka katika nyumba za makao waweze kupata, wale wazazi wanawalea waweze kupata kitu, kwa sababu kwa kusema kwa saa hii maisha ni magumu.
Makao ni magumu.
Ndio uongeze sahani lazima upewe kitu ili uweze kuwa na moyo ama na nguvu ya kutunza wale watoto.
Kutunza mtoto.
Na tena kwa sheria inasema kuwa haturuhusu kuchukua watoto wengi, ila tu kama watoto ni blood siblings, kwa sababu tunasema kuwa hawa watoto sio vizuri kuwatengana. Peleke mtoto kwa familia mwingine hii na hii, hawa watoto baada ya kuweka pamoja tena baada ya muda watakuwa watoto tofauti. Kwa hivyo kama watoto si wa blood relationship, ni siblings, watoto hao foster care parent hafai kukaa na watoto zaidi ya wawili.
Naam, asante. Tuna mengi ya kuzungumza na Regina, nafikiri tutakuwa tunaendelea kutenga muda kwenye siku za usoni. Nipate tu maoni ya Boniface kuhusiana na alivyohisi uliporejea katika familia baada ya kukaa miaka kadhaa kwenye makao ya watoto. Familia ilikupokea vipi wewe binafsi?
Mimi kibinafsi walinipokea vyema, ningesema kwa kuwa nilikuwa away for a while na venye waliambiwa kwamba nitaweza kupata hiyo support nikiwa kwenye familia, waliweza kuchukulia kwamba ni vyema kama tunaweza kaa na mmoja wetu hapa na anaweza pata ile support akiwa kwenye familia, then sisi hatuna shida na hiyo, tutampokea vizuri na tutaweza kukaa na yeye. Na kufika hapo ndo pia niliona kwamba nilikuwa na miss a lot nikiwa kwenye children's home, na niliongelea awali about upendo, but niliweza pia kujifunza hizi kazi za nyumbani zenye Regina amekuwa akiongelea hapo awali kwamba hatuwezi kupata tukiwa kwenye institution, na hata kuinteract na watu pale nyumbani. Unajua, ku create rapport na watu pale nyumbani pia unaweza kujua kwamba hawa ni watu wenyu ukitaka, na unajua kwamba kila mtu ni wenyu hapa. Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote, si ati unaendea mtu mmoja, unaweza endea watu tofauti kwenye community.
Naam, asante. Regina, naomba nichukue dakika kidogo unijibie maswali kidogo kwa haraka kwa sababu ya muda, alafu nitampatia Merit fursa ya kutamatisha. Watu wengi wanajiuliza unapotaka kuingia katika msururu wa kuwapatia malezi mbadala watoto kwenye ngazi tofauti ulizozitaja, ni yapi ambayo unafaa kuwa nayo? Umesema kwamba sheria haichukui tu mtu yoyote, mnashirikiana na makanisa, mnashirikiana na maabada ama nyumba zingine za maabada kuangazia masuala tofauti katika kupeana nafasi hiyo, na pia katika kuwasili mtoto, mtu Anafaa kuwa na vigezo vipi? Na pia labda kwa kumalizia ugusie ni yapi ambayo serikali inayatilia maanani kuziba mapengo tunayaona kwenye mfumo huo kwenye mataifa yaliyoendelea, Marekani na mataifa mengineyo, ya kwamba kama ulivyosema kuna asilimia fulani ya fedha ambazo watakuwa wanapewa wazazi wanaochukua malezi mbadala kwa watoto hawa, na wengine tunajua kwenye mataifa yaliyoendelea wanatumia shughuli hiyo kama biashara na sio kuwapatia malezi bora watoto wale.
Asante.
Kibarua ni kigumu na maswali ni mengi na muda ni mchache. Unaweza kuanza na labda mchakato wa kutaka kuchukua watoto kwenye ngazi yoyote, ima foster ama adoption ama mengine yoyote ya kinship, na kisha kuzungumzia jinsi ya kuziba mapengo ambayo yapo kwenye mchakato huo mzima.
Asante. Kwa foster care, kwa sababu tumesema inafanywa kwa sub county level na children officer pale. Foster parent anaenda pale anazungumza na sub county children officer, alafu wanajadiliana. Kuna fomu pale ambayo atajaza, alafu sub county children officer atamtembelea, kwa sababu hatupei watoto kwa mtu yoyote. Kuna yule mtu kabisa unaona ana moyo lakini hana uwezo wa kujikimu, ama mazingira pia hayawezi kuruhusu mtoto mwingine kukaa pale.
Ama mazingira pia.
Utapata kuwa pata watoto wake labda hata karo hawaendi shuleni vilivyo, na unapata tena anataka kuongeza mzigo mwingine. Kwa hivyo unaangalia mambo mengi kabla ya kujaza ile fomu na kupatia huyo mtoto kwa foster care. Na sub county children officer, baada mtoto huyo amewekwa kwenye mikono ya foster parent, anafuatilia, anafanya follow up. Huwa anatembelea yule mtoto mara kwa mara ili kwa kujua jinsi yule mtoto anavyoendelea. Kama yule mtoto bado utapata kuwa, kwa sababu ni muda tu mfupi, kama ni muda mfupi tayari huwa anafanya maandalizi kuwa yule mtoto kama labda atarudi kwao, na mtoto anatolewa pale anarudi kwao, kwa sababu tumesema ni temporal, sio ya kukaa kabisa kama adoption.
Kama adoption. Na adoption na kinship nayo unafuata procedures zipi? Unafaa uwe na nini ukiwa unataka kuingia katika nafasi ya kutoa malezi bora kwenye nafasi hizo mbili?
Adoption ni process ni ndefu na inafanywa kwa adoption society. Kwa hivyo utatembea pale ni muda na mtu anatembea pale na kama wewe utawapa specification unataka, kama ni kuna wengine wanataka wangependa mvulana ama una mngependa msichana ama wengine kuna ule na umri pia ambao wa mtoto ambao unataka.
Umri pia.
Alafu kutakuwa na ni mambo mengi. Kunakuwa na mtu anaitwa guardian leader. Baada ya kupatiwa mtoto umejaza fomu pale, na pia watakutembelea mara kwa mara kuangalia kama una uwezo, na utatoa cheti hata bank statement kumaanisha kama una uwezo kabisa na kazi ni gani unaifanya, kama una uwezo pia wa kutunza yule mtoto.
Kumudu mtoto.
Kwa hivyo ni vitu vingi wanaangalia kabla upewe yule mtoto, na ni process. Kama katikati itaweza kuwa bonding haitaeleweka bado, mtoto atarudishwa.
Kinship mnaangalia wa familia kwenye kiwango gani? Lazima awe ni ndugu wa moja kwa moja wa wazazi wa mtoto ama pia anaweza kuwa ni cousin? Labda kwa kueleza, kwa kumalizia hiyo hoja, tumpatie Mary nafasi ya tamatishi.
Kinship tu utaangalia kwa familia mahali mtoto ametoka, mahali kuna uwezo wa kule mtoto kuwa yule atakuwa na uwezo wa kulea mtoto, lakini mara nyingi tunasema si ni kwa baba, kwa sababu mtoto atarithi, ataweza kuwa na urithi baadaye.
Watarithi.
Mara nyingi inakuwa hivyo, watakuwa sehemu ile ya baba.
Mipango ni gani ya kuziba mashimo tusipate wakora ambao wanataka kuifanya biashara shughuli ya foster care?
Tumeweka mipango kabambe pale ili kuziba hiyo mianya ili watu kwa sababu wengine kweli wanaona nitachukua mtoto na serikali inatupa pesa na sitaweza kuchunga yule mtoto jinsi inavyopaswa.
Stahili.
Kwa hivyo tuna pale mashinani kuna wale wanaitwa CPV, Child Protection Volunteers, ambao wako kwenye vijiji. Kwa hivyo macho yako wazi wakati wowote wanatembea na wanajua ile miji ambayo ina watoto.
Na watoto.
Kwa hivyo wanatembea mara kwa mara. Kwa hiyo kukuwa na kitu ambacho sio kizuri katika hiyo familia, basi inafika mbele na mtoto yule atatolewa pale.
Asante. Mary, kwa kutamatisha, unaambiaje wazazi ambao wana hamu ya kutaka kupeana malezi mbadala kwa watoto ukiwa tayari wewe umepitia nafasi hiyo?
Sasa nikiwaomba, kila mtu anaweza lea mtoto, kwa sababu sasa hata ikawa hujaolewa, Unaweza pata mtoto msichana, na ikiwa we hujaoa unaweza pata mtoto kijana, na unaendelea kukaa na yeye, unampatia ile alikuwa amekosa hapo awali.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa ningeomba kila mtu achukue watoto. Mimi nilichukua hao kwa sababu wako age mate wa watoto wangu, wakakuja ninawalea pamoja, wamejua sasa kushare, walikuwa hawajua, wakiona kitu ni yao.
Mm. Yeah. Mm.
Hata walikuja mtoto wangu akaniambia sasa unatuchukia, kwa sababu wanaona kama upendo yote imeenda upande moja. Kwa hivyo sasa wamekaa saa hii hata wanasema wakienda watakuwa wananikumbuka kwa sababu tunafanya family tracing imemalizika.
Ah. Mm.
Ninaona sasa kwa sababu I'm almost 3 years. Sasa ikimalizika hiyo wataenda kwao
Mm. Unasikiaje kuachilia ukiwa wako karibu kuondoka?
yenyewe. Boarding sasa ni kama ukifugwa mahali kidonda, ukifugua unasikia uchungu, kwa sababu sasa sijui kama wataenda warudi mahali tu niliwatoa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, hujui wakienda sasa itakuwa nini, na singetaka ile effort niliweka hapa ikue total waste, kwa sababu sasa wakikuja hapo wanajua kuoga.
Mm. Iwe bure. Mm. Mhm.
Sasa walikuja nikawaambia mambo ya familia, masomo, tulikuwa tunafanya studies hata leo na wao.
Mm. Mm.
Kila kitu tunafanya na wao, wamejua kupika, wamejua kila kitu, wanajua watu wanakaa hivi.
Mm.
Sasa unaona, sijui sasa nikiwaachilia itakuwa aje, lakini nawaombea Mungu wakienda waende vyema na wakuwe watu wazuri.
Mm.
Sasa niwaambia, mi naomba mkienda tu muendelee vile nimewaambia, mjue kuna kuoga, kujipanga, na asubuhi unaweka nguo zako jioni, stima inaweza potea.
Amina. Hongera sana. Mhm. Mm. Mhm.
Asubuhi unavaa nguo na unajua kujipanga.
Una kibarua, umefanya kazi nzuri kwenye miaka 3. Hongera sana na Mungu akubariki.
Asante.
Boniface, kwa kumalizia, unaambiaje wale ambao wana uoga wa kuchukua watoto ambao wametoka kwenye makao na pia tu familia ambazo zimerudishiwa watoto wao lakini zina ugumu katika kuwakubali? Tukimalizia kwa dakika moja.
Ningesema kwamba ni kama tunarudi kule zamani kwamba watoto ni wa jamii na hawafai kuwa kwenye institution ama children's home, na ni jukumu la kila mmoja kwenye community kusikiza story ambazo tulipitia tukiwa kule kwenye children's home na waweze kuelewa kwamba kwa nini tunahitaji kila mtoto akuwe kwenye familia.
Mm. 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 Mm.
Naam.
Asante sana na kila laheri. Dakika moja kwa kumalizia, nusu dakika kwa sababu ya muda. Regina, kwa sababu umenirai.
Asante sana kwa kunipa muda huu. Nangu ni kuwashukuru sana na kualika, tunasherehekea World Children's Day tarehe 20 mwezi huu wa Novemba pale Murang'a.
Mm. Wa Novemba.
Na World Children's Day tunasherehekea ni sherehe ya mataifa mahali UNCRC iliasili zile haki za watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tunawaomba tu na si kila mmoja ajumuike pale nasi ili tuweze kutekeleza masuala ya watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na wale walio na hamu ya kutaka kupeana malezi mbadala, nafikiri itakuwa ni jukwaa bora pia kwa kwenda kujifunza zaidi yale ambayo yanahitajika kutoka kwao. Niwashukuru sana wageni wangu kwa wakati wao na kwa mchango wao mkubwa kwenye mazungumzo haya. Nimshukuru Muhono Regina ambaye ni afisa katika Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto, yani NCCS. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Pia nimshukuru Boniface Maya ambaye ni kijana mwenye kisa, alikuwa anatueleza alivyokuwa katika nyumba ya watoto na baadaye kurejea kwenye familia, ni yapi ambayo alikuwa ameyapitia na mtazamo wake ni upi sasa hivi akiwa amekuwa mtu mzima. Asante sana Boniface na kwa mchango wako na muda wako. Pia nimshukuru sana Mary Gitiha ambaye ni mzazi sasa hivi wa watoto wawili akiwa anawapatia malezi mbadala, yani foster care, na amefanya kazi nzuri kama tulivyosikia kutoka kwake. Hongera sana, Mungu akupe moyo huo huo na pia akubariki zaidi. Na kwa wale watoto nafikiri pia Mwenyezi Mungu awajalie wanapokwenda wao watapata malezi bora zaidi yale uliyowapa ama kama kiwango ulichowapa. Asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, nafika tamati ya kipindi na mazungumzo haya kwa jumla. Asante sana kwa muda wako. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kutakia mchana mwema.